Na kahaba. Dunia inakujua wewe ni kahaba, kila mtu anakujua ulivyo, huwezi kusitirika kwa sababu unajulikana, lakini Mungu amekuona ndani yako, liko kusudi lake, kuna utumishi mkubwa ndani yako. Mtume Paulo kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Mtu huyu alilitesa kanisa la Mungu, mtu huyu alilitumikia Torati akidhani anamtumikia Mungu, lakini mwisho wa siku akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akaambiwa aende katika nyumba moja ambayo Anania ataweza kumwombea. Lakini Anania akasema, Bwana, huyu mtu amekuwa ni muuaji, ameua watu wako, ameiua kanisa lako, na hapa na barua kutoka aje huku Dameski ili atafute watu wa njia hii. Lakini jawabu la Yesu anasema hivi, kile ni chombo kiteule, napendezwa nacho. Sasa wewe ni kahaba, dunia imekujua, umekataliwa. Mimi nataka nikwambie, dunia haina uchungu na maisha yako. Yesu amekuona, na kwa sababu hiyo amenipa injili kwa ajili yako. Usiogope, liko kusudi kubwa ambalo Mungu anataka ajitukuze ndani yako. Yesu anataka tukuzwe ndani yako. Yesu anataka ajulikane kupitia wewe. Kwa sababu hiyo ninakuita, ubarikiwe. Nilikuwa nakusalimu tu, nilikuwa nakupa hai tu. Barikiwa sana na Mungu akubariki sana. Niko Kenya, najiandaa kuja Tanzania. Najua Watanzania wamenimisi sana. Pale Mwanza kuna mkutano ambao unaanza kesho, pia kutakuwa na semina ya ndani. Najua mmenimisi sana, nilitamani niwepo. Kama Mungu atanipa kibali kuwepo, basi tutatumika pamoja. Mungu awabariki sana na awabariki sana. Ninawapenda sana mno. Tanzania, Kenya, Uganda, ninawapenda. Haina maana hilo kanisa pengine wale ambao wameshangaa kwamba ni Wakenya wote. Hapana. Mimi Haruni Mkenya. Ananipenda mno. Mtumishi wa Mungu, nitakupenda utakuja. Sema dada yake anaitwa Martha, sio Martha Mwaipaja, hapana. Martha George. Hakuwepo tu mngeweza kumuona. Hawa ni watu ambao watakuja Tanzania, tutatumika pamoja. Wana neema ya kipekee, Mungu amewajalia sana, wana kipawa cha ajabu mno. Naamini utabarikiwa, utabarikiwa sana. Neno la mwisho tu, usikate tamaa. Hata kama utapitia changamoto za namna yoyote, usikate tamaa. Yesu bado ana mawazo mazuri kwako, anakuwazia mawazo mema. Kumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Huyu mwanamke alikuwa ametengwa na Israeli. Na zamani zile za Israeli, mtu aliyekuwa akikuwa na ukoma alikuwa anatengwa, aliitwa najisi, aliitwa mtu asiyefaa. Sasa huyu mwanamke akasikia habari za Yesu, akasikia Yesu anavuma katika mji ule, kila mtu anamzungumza Yesu. Akaamua kujifunga nguo zake, akaamua apite katikati ya mkutano, na watu walikuwa wengi, wamefurika mamilioni kwa mamilioni. Lakini yule mwanamke akajisemea moyoni mwake hivi kwamba nitapita katikati ya mkutano, nikifika tu kwa Yesu, sihitaji nimwelezee shida zangu, nimwambie Bwana nimetengwa, Bwana nimekataliwa, nimeitwa najisi. Hapana, mimi nikifika pale nitagusa pindo la vazi lake tu, naamini nikigusa pindo la vazi lake nitapokea uponyaji. Yule mwanamke akatengeneza imani, na alipofika pale, yeye alichokifanya aligusa pindo la vazi la Yesu. Pale pale damu ikakata, na akatambua nafsini mwake kwamba tayari amepokea uponyaji. Sasa Yesu alimjua, si kwamba hakumjua, alielewa. Akaamua kusema kuna mtu kanigusa, naona nguvu zimenitoka. Hata wanafunzi akasema, Bwana unashangaza. Wanafunzi, watu wote hawa, mkutano wote huu, mamilioni ya watu hawa, kila mtu anakuzongazonga, kila mtu anatamani kushike, kila mtu anatamani kusikilize. Wewe unasema eti kuna mtu kanishika, sema kuna mtu kanigusa. Kumbe Yesu alikuwa anatafuta ushuhuda yule mwanamke. Sasa kwa sababu yule mwanamke akaona hofu, lakini sio hofu ile mbaya, akaamua kujidhihirisha, akasema ni nini Bwana aliyokugusa? Ndio akaanza kutoa historia yake kwamba mimi nimeteswa, nimetumiwa mali nyingi, nimetumia fedha kama wewe ambavyo umetumia fedha nyingi, umeuza hata nyumba, na hapa napoongea na wewe tayari unataka uuze kiwanja ili kwa ajili ya kupokea uponyaji au kwa ajili ya shida mbalimbali ulizonazo. Hata gari tayari umeuza sasa hivi, na tayari gari ya pili unataka uuze, gari ya tatu unataka uuze, kwa sababu tu ya changamoto za hapa na pale. Mimi nataka nikwambie, amini tu, yaamini maneno ninayokuambia, yasadiki, Mungu atakutokea hapo hapo ulipo. Tengeneza imani yako. Mpaka Yesu akamtolea mfano akasema, hakika sijawahi ona imani ya mtu kama huyu. Enenda zako, maana imani yako imekuponya. Hata wewe usikate tamaa, dada, usikate tamaa.
Najua una njaa ya kuolewa, unatamani kuolewa, unatamani upate mme. Wakati utafika, na kila aliyekucheka atasema hivi, hakika Mungu anabariki, hakika Mungu anajua kumrehemu mtu, Mungu anajua kufurahisha, Mungu anajua kufariji. Hata wewe utafarijiwa. Usikate tamaa. Hata wewe mama ambao umeachwa na mmeo, yule ni mme wako, nyenyekea, mtafute Mungu, mwambie Mungu, yule ni mme wangu, nirudishie, na atakurudishia. Usikate tamaa. Ni mengi tu ningetamani kuzungumza, tutazungumza tu mengi tu mengi tu. Mimi nataka nikwambie neema iliyo juu yangu. Mungu amenipaka mafuta, Roho wa Bwana yu juu yangu, kila nitakalolitamka linakuwa. Ni vile tu ambavyo utayaamini maneno. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 16, Josafati akasimama katikati ya ule mkutano akaambia, enyi Israeli na Yuda yote na watu wote, nisikilizeni mimi. Akazungumza maneno haya akasema, mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, na waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mimi nataka nikwambie kuna vitu viwili watu wengi hawajajua. Unaweza kuwa umemwamini Mungu utathibitika, kumaanisha kwamba tayari umeokoka, ni kweli umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni sawa. Lakini mafanikio yako ndani ya nabii. Unapotamka neno linakuwa. Mafanikio yako yako ndani ya mchungaji wako. Ile madhabahu ambayo umejiconnect, mahali ambapo unatoa sadaka zako, unatoa mafungu ya kumi, unashiriki ibada, unashiriki kazi za kanisa, kwa kadiri ambavyo Roho wa Mungu anakuongoza na kulitii neno ambalo mtumishi wa Mungu anazungumza, hapo ndipo kuna baraka. Unasema waaminini manabii mtafanikiwa. Kwa hiyo ukimwamini mtumishi wa Mungu unafanikiwa. Eli alimkuta Hana akiwa katika madhabahu. Maandiko yanasema Hana alikuwa amemimina moyo wake mbele za Mungu. Wakati mwingine maneno yakawa hayatoki, inaonekana midomo inacheza lakini sauti haitoki. Eli akamkuta pale madhabahuni. Eli akatamka maneno magumu, ingawa ni kizazi hiki cha zinaa, kizazi hiki ambacho kinataka kihubiriwe kinavyotaka, kinataka kionywe kinavyotaka, pengine kingelaumu sana, au pengine angepigwa hata mawe tu. Eli akamwambia, we mwanamke, utalewa mpaka lini na ni asubuhi? Lakini yule mwanamke Hana kwa unyenyekevu akanyenyekea akasema, mjakazi wako hajalewa, lakini nimemimina moyo wangu mbele za Mungu. Eli alipotambua lile akasema, enenda zako na Bwana akufanyie hivyo. Hana alitambua nguvu ya kuhani, alitambua neno la kuhani kwamba kuhani anaponena neno linatimia na linakuwa. Akajifunga nguo, akarudi kwake, akakutana na Elikana mumewe, mimba akapata na mtoto akapatikana Samueli, nabii Samueli. Kwa hiyo unapomwamini mtumishi wa Mungu unafanikiwa. Kila kitu unachokiamini, akikupa maelekezo, fanya hivi, ukafanya, unafanikiwa. Unajua, mimi nataka nikwambie kitu. Upande wa pili, hao ambao wanategemea ushirikina, wanategemea madhabahu za wachawi, za waganga, hawawezi kufungua duka asipofanya uganga wake, asipoenda kuuliza kwenye madhabahu zao. Hata kama hawa wanasiasa wakubwa wengine ni washirikina, wana madhabahu zao. Sasa wanaamini wale ambao wanaambiwa, akiambiwa fanya hii anafanya, akiambiwa kama ni mfanyabiashara kwamba mteja wa kwanza akiingia, ile hela weka hapa, anaweka. Nguvu ikiisha, anaenda kuuliza tena, nguvu imeisha. Sasa huku kwa watu waliookoka, hii elimu wengi hawana, hata kuwafundisha waamini, lakini amini Mungu ana kusudi na wewe. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Jitahidi ujitoe kwenye maangamizi, liamini neno lile ambalo nakwambia. Yesu ana kusudi na wewe, ana mpango na wewe. Barikiwa sana.